Watu 60 wanahofiwa kupoteza maisha mara baada ya ndege ya shirika la American Airlines kugongana na helikopta ya jeshi la Marekani ilipojaribu kutua katika uwanja wa Reagan Washington National Airport karibu na Washington DC. Shirika la American Airlines linathibitisha abiria 60 wakiwa pamoja na wafanyakazi wanne wa shirika hilo waliabiri ndege hiyo wakitokea Kansas. Na afisa wa jeshi ambaye hakutajwa jina lake amethibitisha helikopta hiyo ilikuwa ikifanya mazoezi ya kupaa na ilibeba wanajeshi watatu wakitokea Virginia. Na kiongozi wa zimamoto Washington DC John Donnelly amesema hawatarajii kupata manusura yoyote wa ajali kutokana na hali mbaya ya barafu katika ziwa Potomac. Aidha, meya wa jiji hilo Bwana Muriel Bowser amesema utafutaji unaendelea na wanachokifahamu mpaka sasa ni kwamba ndege aina ya 5342 iliyotengenezwa Canada na Bombardier ndiyo iliyopata ajali na Black Hawk helicopter inayomilikiwa na jeshi ilipojaribu kutua katika uwanja wa Reagan Washington National Airport karibu na Washington DC. Endelea kufuatilia Aje Media kwa kuturn on notification na kengele ili uwe wa kwanza kupata habari pindi zinapotufikia.